Kwa hivyo kila mmoja wetu tujipeane kwa Bwana. Ikiwa unaona kuna neighbor mwenye hakuingia leo, nasema kulikuwa na vita hapa na pale, naomba ukamkumbuke wakati. Usiseme ya kwamba huyu amezoea, ninajua hakuji kanisa, najua anakuja this time. Mkumbuke mbele za Bwana, nena na Jehova, mtanje, mtanje mbele za Bwana kwenye yako, mkumbuke. Usisahau Mama Jimmy ako hospitali, araadmitiro ira, na wengine wamekimbia hospitali. Hospitali ni mingi mingi mingi, na wengine ni wagonjwa. Wote tuwakumbuke mbele za Jehova, tuwakumbuke mbele za Jehova. Wengi ni wagonjwa siku ya leo, na ninashukuru kwa sababu Jehova atawakumbuka, maana yeye ni Mungu wetu. Kumbuka pia Munene, usisahau Munene pia ako na issues pale na pale. Naomba pia tumpeane mbele za Bwana. Mama Jimmy ako hospitalini, wengine wamekimbia asubuhi, wengine wako nyumbani wako na shida pale na pale. Sisi sote tuwapeane mbele za Bwana, kisha ujimwage mbele za Jehova. Sema, ambia Jehova ni asanti kwa sababu uko katika nyumba lake, kwamba hii si kawaida kwamba uko katika nyumba la Jehova. Najua kulikuwa na vita kwamba watu wasiingie leo, lakini nashukuru kwa yale yote ametenda wiki hii na atatenda siku ya leo. Na yando riba boyanda, jifungue, jifungue mbele za Jehova, jimwage mbele za Jehova, jimwage mbele za Jehova. Usisahau the neighbor mwenye anakuwa anaingia every Sunday na unamuona. Hata wale wanaingia once wakumbuke wote, hata wale waingii kwa kanisa wakumbuke mbele za Jehova, watanje hata ikiwa utawajua majina, wakumbuke kuna wengi wanang'ang'ana lakini wanalemewa na kuingia. Wapeane kwa Bwana, kisha unikumbuke mbele za Jehova. Hata mimi nikisimama wakati huu nikipeana neno la Bwana, Jehova kanipe ufunuo ili tukaweze kushiriki pamoja, ili tukaweze kusikia mapenzi ya Jehova. Nayando riba boyanda rimazia ribaya Jehova. Nayando riba boyanda riba boyanda rimamashaka rababoyanda. Hakuna kama wewe Yesu, mwaminifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Yesu. Umeinuliwa Mungu wetu, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Mungu wa Israeli. Nayando riba boyanda riba boyanda rimamashekete yanda riba bosheke yanda mfalme. Nayando riba boshekete yanda rimamaziki yanda Mungu wetu. Hakuna kama wewe Yesu, mwaminifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Yesu. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Jehova, mtakatifu ni wewe Emmanuel. Rimama yando ribabo yanda ribabo shekete yanda. Hakuna kama wewe, ni wewe, ni wewe tunainua Jehova. Ni wewe, ni wewe mtakatifu, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe Jehova. Tunashukuru jina lako kwa matendo yako makuu. Uinuliwe Mungu wa Israeli, uinuliwe Baba wa mbinguni. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Ni wewe, ni wewe tunaabudu mfalme. Mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe. Na yando ribabo yanda ribabo shekete yanda Mungu wangu. Rika yando ribabo yanda ribabo yanda rimama seke yanda mfalme. Na yando ribabo yanda rimasia Jehova. Na yando ribabo yente rere masia ribabo yanda. Rika yando Mungu wetu rimama yando roboseke yanda Jehova. Rimama mama yando ribabo yanda ribabo seke te yanda Mungu wa Israeli. Hakuna kama wewe Yesu. Rimama mashaka tarababoyanda na yando ribaboyanda. Mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye uweza ni wewe Kristo. Ninakuabudu, ninakuinua Jehova. Ni wewe tunainua Yesu, ni wewe tunainua Mfalme, ni wewe tunatukuza Mungu wa Israeli. Twamwaga roho zetu before you Lord, twamwaga mioyo yetu before you Jehova. Utukumbuke na njia ya kipekee, tufariji Baba, tukomee Baba, tufundishe Mungu wa Israeli, turekebishe Jehova, tukanye Mungu wangu. Nena nasi kupitia kwa neno lako Yehova, nena nasi Mungu wetu, nena nasi Mfalme. Mayando robo zeke teyanda, na maana hatuwezi bila wewe. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu, mwalimu mkuu, tunakukaribisha wakati huu mwalimu mkuu, tunakukaribisha wakati huu mwalimu mkuu, tunakukaribisha unene nasi, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu, nena nasi Jehova. Twataka kutoka kwako Mfalme, tunangojea kutoka kwako Mungu wa Israeli. Naomba unipake mafuta mapya.
Kutoka kwako Baba, kutoka kwa Roho wako Mtakatifu. Nena nasi, naomba presence yako iwe pamoja nasi. Wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye weza. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Imanueli, uinuliwe Yesu. Rima mama mama yando, ribabo yanda, ribabo zekete yanda, rababo yanda. Hakuna aliye kama wewe Yesu, mwaminifu ni wewe Baba, mtakatifu ni wewe Yesu. Uinuliwe Jehova, hata mahali tumefika ni wewe Jehova, ni wewe mfalme. Asante kwa presence yako Jehova since morning Lord. Uinuliwe Emmanuel. Wakati wa neno Baba, chukua nafasi unene nasi. Roho Mtakatifu nena nasi, nena nami pia. Weka maneno kwa kinywa changu, kwa my spirit. Mungu wa Israeli, naomba ukatuongoze, ukatufungue ili tukaweze kusikia kutoka kwako. Kile kinaweza kuwa kiko huku kwa hewa na kukamata anga, kukamata mawazo, naomba kisije kikafaulu kamwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo twatakaza mawazo ya kila mmoja wetu pamoja nami kupitia kwa damu yako Yesu. Natakaza moyo wa kila mmoja wetu kupitia kwa damu yako Yesu, kupitia kwa damu yako. Najua tumebeba mambo mengi, tumewaza mambo mengi, wengi wako na uzito hata wa mioyo Jehova. Tunaomba Mungu wa Israeli ukatubebee mizigo yote ili neno lako likapate mahali pa kukaa ndani yetu. Na yando riba boyanda, to give us teachable spirit Lord, give us teachable spirit Redeemer. Rima mama shaka rababoyanda roko toyanda rima mayando, give us teachable spirit Redeemer. Rima mama shaka yando ribaboya. Hakuna aliye kama wewe Yesu, ni wewe, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye mamlaka Yesu, ni wewe mwenye uweza Jehova. Shuka Baba wa mbinguni unene nasi, nena nasi Jehova, nena nasi Mfalme, nena nasi Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe ndiye mwalimu, tufunze yaliyo sirini, tufunze yaliyo sirini, tufunze yaliyo sirini. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi unene nasi, chukua nafasi unene nasi. Tumefungua mioyo yetu, unene nasi, unene nasi Jehova, nena nasi Mungu wa Israeli. Twajiachilia mikononi mwako Jehova, utufunze yaliyo sirini. To give us teachable spirit Lord, tusaidie Mfalme kuwa the doers of your word, maana wewe ni Mungu wetu. Nifunike na damu yako, funika watu wako na damu yako Yesu. Tawara, tawara, tawara Yesu. Roho Mtakatifu tawara, Roho Mtakatifu tawara, tamaraki na njia ya kipekee wakati huu na kukaribisha unene nasi, maana wewe ni Mungu wetu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen, tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikisimama mbele yenu na kunena neno ya yenye tumeendelea nayo kwa muda. Na siku ya leo tutaona faithfulness to God, kwihokeka kwi Ngai, faithfulness to God. Na kenye tutaangalia sana, faithfulness ya leo itaangaliwa upande wa obedience kana kuadhika. Itaangaliwa upande wa obedient ama kana kuadhika, na tutaona maandiko yenye wengi wetu wanaijua, na kwa hivyo kindly choose off, maana ni ya Noah, Genesis 6 1 to 8, Genesis 6 tutaruka alafu tuende 9 to 22 mpaka mwisho. Nitaongea kidogo juu ya Genesis 7 alafu tuone Genesis 8 1 to 6 and 7 to 12, the same same chapter. Na wakaribisha nyinyi nyote, msikie mkiwa huru. Kristo anawapenda na ninawapenda pia. Nawakaribisha ili tuweze kusikia neno la Mungu bila kurudi nyuma, maana ninajua wengi wetu wanakumbuka kenye tulisoma last Sunday, nadhani wengi wetu wanakumbuka. Basi tutaweza kuendelea na tujiulize kwa nini Jehova leo anataka tujue mambo ya kuwa mwaminifu kwake. Ni kwa nini? Venye tulivyo ni kwa nini? Mimi kwa maono yangu ni kwamba wengi wetu bado hawajafika kwa level ya kuwa waaminifu kwa Mungu. Wengi wetu, nasema wengi wetu, labda kunaye 1 2 3. Karibu sisi sote ni kama We are not faithful to God. Karibu sisi sote in one way or the other, na njia moja ama ile ingine, especially hii sasa ya kuombea, kuna kwenye hatujakuwa waaminifu kwake. Na kwa hivyo juu ameona hivyo, ametuleta pamoja tufunzwe na Nuhu, na wakati ule tusikie yale Jehova alitenda na venye angependa tujue katika Genesis. Genesis ni ibuku ya Kiambĩrĩria 6, na tutaanza pale 6 kwanza tufikishe 8, 1 to 8. Tusomewe na Kate.
Mwanzo 6:1-8. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Sijui kwa nini nimekamatwa na hii neno ya kusidi. Nitaje tu yenye nimesikia alafu nitaendelea. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi, that is kuongezeka, kumultiply, na nikawa nasikia ni tu nimekamatwa tu ikinenwa, si ati kitu nimeandika. Na tuwe macho kwamba kila wakati mtu akianza kuongezeka ama kumultiply, kupanda, that is kutolewa mahali ulikuwa alafu uwe upanda pande hivi kila mara. Na, imewekwa tu, wacha ni nene mtu mmoja wawili, labda utaikumbuka ama utasaidia mtu. Kila mara kuna kienye kina company. Either ukae kwa Mungu sana ama utokatoke kidogo. Mimi sijui, imewekwa tafadhali. Imewekwa na hiyo. Wacha nirudie tena maana nasikia nitaongea na mtu mmoja wawili. Kuongezeka kwa aina yoyote ile, either tuseme kama my son venye wataongezeka, either lazima kuonekane kuna change, change lazima iokae. So inaweza ikawa ni labda ulikuwa unapata at around 100, 200, 300, then uanze kupanda panda kupanda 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 maelfu. Kuna kuwa na mambo yanatokea, either mazuri ama ijalilia hii. Nimeanza pale na lakini imewekwa ndani yangu. Kwa hivyo tuwe macho. Tuwe macho, kuna kuwa na mambo kama haya, either mazuri ama mabaya. Na ningependa kabla tujeenda kwa hatua hiyo ingine, kabla sijaelezea mambo na nuna yale Jehova angependa tujue leo, anza pale sasa, anza pale, anza na wewe, anza na mimi. Hata mimi nimeongezeka, hata ukiona nimeongezeka. Kama sasa kuna nguo zenye siwezi nikatoshea, ni kama hiyo, nasema hivyo. Kukianza kuongezeka, either umeongezeka kinamba, position, pesa, mahali huko pamembanuka, labda ni kazi imeinuka, kuna kile kina company. Si kama kuna mtu anaelewa kenye ninasema. Na nasaka ilete kwako sasa uangalie na njia yenye nimeiona. Ni nini hiyo ili plus? Ni mbaya ama ni nzuri? Wakati wa Noa sasa ilikuwa vyenye nimeelezea. Watu wakaanza kuongezeka, makikoromea ingi.
Ni nini ilitokea na kukatokea warembo, warembo kali? So basi kukawa na usherati. Ni thutha wa kuongerere ĩni andũ gũciarana mũno na airĩtu magakorwo kuo athaka biũ, aingĩ aingĩ kwanza aingĩ. Ni nini ilitokea? Nimeanza na wewe, tafadhali tufurahie juu tunasoma na tumeambia Roho Mtakatifu wa Mungu atufunze. So mimi nimegongwa na kuzidi, so nikaanza nikaisikia in my spirit, kumbe mambo inaanzanga pale. Kila mara ukiwa na uchache, mtu ana humble. Humble, humble. Una humble pale ukiintercede. Wacha kuwe na kuongezeka. Mimi nasikia tu niongee na naisikia ndani yangu kunapo kuongezeka, kunenepa na kuenda juu, kuwa promoted, mambo inaingia pale, either ni mabaya ama ni na tukubali, na ndivyo iko hivyo. Na tuangalie sasa, angalia venye uko, venye umekuwa, mambo inaanza pale. Hata ikiwa ni kugongwa na mandimoni, inaanza wapi? Wezi ukagongwa bila kitu. Eni ona muti uria wena matunda niguo ĩkaga atia? Matunda maingiha, matunda moneka. Ikawa hivyo in this chapter, na vile waliongezeka, wasichana wakawa pale warembo, the sons of God wakawatamani, wakafanya usherati ama wakalala na wao, wakapata watoto na wao. Mungu akiwa juu mbinguni, maana hiyo haikuwa ni mipango yake, akasikia vibaya. Kuna vile mambo yanaweza kutendeka juu umenenepa ama ume increase ama ume multiply mambo. Sasa mambo ikuingie mabaya, Mungu akiwa juu mbinguni aseme no. Sikumfanya awe mkubwa, sikufanya aongezeke, sikufanya apande ili awe hivi. Nilimfanya apande ama aongezeke, anitukuze. So hawa Mungu akasema no, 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 no. Na kile kibaya kilitendeka, embu sasa tuingie kwa verse 3. Kate.
3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Thank you. Kile kilitendeka kwa Mungu sasa, kile alifanya ni kureduce miaka ya kuishi. Kwa hivyo tunapoongezeka, tutakapokuwa tunaongezeka, tafadhali, either ni hapa ama ni kiwewe as an individual, na njia yoyote ile Mungu atakuongezea, ninaomba tafadhali tuhumble, tukae vizuri kwa Mungu, maana tukimkasirisha tu kidogo hivi, wanokaka rutaru ataweka minus, ataweka minus. Akisikia vibaya anaweka minus, badala ya aweke multiplication ni minus. Nimeanza ikiwa ngumu hivyo, lakini itasaidia mtu ambaye atakuwa macho. Maana ninasikia ukiona tumeanza na kusikia mambo na kuzidi na kuzidi, ni kumaanisha hapa kuna watu watapanda. Na ndio ningeomba Jehova akufanye udumishe pamoja nami, wacha tujue mapema, wacha tuelewe mapema. Maana ikiwa Jehova atachagua watu watatu katikati yetu wenye watapandishwa sasa na Jehova, kivete kuongerereka kou ndiyo ni Jehova tekugithania maita okorwo ni kindu ukianza tu kina multiplyiwa na Jehova. Naomba tafadhali tundumishe utakatifu na righteousness, tusipepwe na hiyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tukipepwa tu Jehova ataondoa. Ni ya kurutaruta mpaka unaanza kuuliza, ai, ilikuwa ni prophecy ya restoration na hata sioni. Tuelewe. Nimesema ni ufunuo nimepata, kwa hivyo tunaanza pale. So Mungu akasema kwamba sasa hao walikuwa waishi miaka mingi, lakini nimetoatoa ni 120. Ikirutarutwo igituika riu ni 120, ni 120. Lakini tusikia Jehova ananena nasi verse 4. Acha nitumie verse by verse, huko kwingine nitarukaruka kidogo. Verse 4.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao Wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Tuendelee.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Verse 7.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho ndege na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Tufikishe pale, tutaendelea. Kwamba maovu yalikuwa ni mengi wakati wa Nuhu. Vile watu waliongezeka, maovu ikawa ni mengi, kukawa na usherati, kukawa na vita, kukawa na chuki, ninaongezea, kukawa na wivu. Jehova akiwa juu mbinguni akaona ya kwamba hii siyo ilikuwa mipango yangu. Mipango yangu ni kwamba hawa watu wangekaa pamoja, wakae na utakatifu, wadumishe utakatifu, lakini yale wanatenda yananifikia nikiwa juu mbinguni. Kwa hivyo kama vile nilikuwa ninaelezea kwamba akasema hapana, mtu hataendelea kuishi tena. Pia na wanyama na hawakuwekwa, by the way, wakawekwa pale. Lakini Nuhu akapata neema machoni mwa Bwana. Nikifika pale pa Nuhu peke yake kupata neema, hao wengine wanaambiwa wote ni kufagiliwa, ni kuuawa. Nikaona kwamba Nuhu aliishi maisha ya kuwa mwaminifu mbele za Bwana. He was righteous before God. He was upright. Ni akenagia Ngai. Ni aikarĩte na njĩra ya ũthingu. Na niliangalia kwamba mambo kama yenye tumekutana nayo sisi wanadamu, sisi sote, karibu sisi sote tumekutana na mambo mengi mazito, mengi mazito mabaya. Na labda unaishi na mtu mwenye anatenda mabaya, labda mmezaliwa na mtu mwenye na mko naye kila siku, kila siku anatenda mabaya, na wewe umeokoka, wewe umejuana na Mungu. Na kila mara tunasikia Biblia ikituambia ya kwamba in Galatians 5:17 and 18 kwamba mwili huyu unapigana na mambo ya roho. Ni vita, inakuwa ni vita. Hata ninajua hapa asubuhi kuna watu walipigana kuingia hapa. Mwili unasikia no, roho anasema ndio. Sasa ikawa ni vita. Kuna mambo yenye tumepigana nayo kabisa. Kumbuka Nuhu alikuwa kule, alikuwa anajionea yeye mwenyewe, anaona kenye watu wanafanya. Na kumbuka pia alikuwa na mwili. Nilikuwa najiuliza na ni challenge kwetu, Nuhu aliweza kusurvive aje? Nuhu alisurvive aje? Nuhu aliweza kusurvive aje? Kwamba maovu yalikuwa ni mingi na alikuwa katika ile nchi, lakini yeye aliweza kusurvive na righteousness, alikaa na righteousness aje? Maana wengi wetu tunapozingirwa na mambo kama hayo tunakuwa influenced. Tugaikara tacio. Maana sometimes mwili unakopi, mwili unafutiwa. Ninasema mwili, soma Galatians 5:17 18, mwili unapigana na mambo ya roho. Ya roho. Hapa Nuhu alikuwa katika hii nchi yenye iko na maovu na ako na mwili, anajionea. Kuna mambo mengine yenye tunaona macho, unaweza kuambia macho isione, so macho itaona. Nuhu alikuwa anaona, alikuwa anasikia, alikuwa anajionea, ako na feelings, lakini alisimama na righteousness equals akapata favor na neema kutoka kwa Jehova. Hiyo ndio ya muhimu. Tunaanza pale. Kwa hivyo ningeomba tafadhali, maana tunaishi na watu ambao ni marafiki zetu na wanatenda mabaya, tusiwe watu wa kupepwa na wao. Jehova tusaidie. Tusiwe watu wa kupepwa na wao alafu tunatenda kama wao. Alafu tunasahau kwamba sisi tumeokoka. Tunasahau kwamba sisi ni wa Kristo, ni wa mwili wa Kristo.
Ninajua ni challenge. Ninajua hivyo ni challenge. Ninajua ni challenge. Wewe na mimi tunachallengiwa, maana kuna kuona na kuvutiwa. Sometimes unavutiwa. At times utasikia kama kuongea kama wao, kama kuvaa kama wao, kukula kama wao. Lakini kumbuka kuna yale Jehova ametuambia tusifanye. Tumewekewa sheria na neno la Mungu. Tumeambiwa tusifanye, tusitende, tusiongee. Lakini hao ndio tunaishi na wao, tunaamka na wao, tunalala labda kitanda kimoja na wao. Tunafanya kazi na wao. Tuko pale pamoja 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 pamoja. Wakitenda tunaona. Nuhu alikuwa pale, na ninashukuru anatufunza siku ya leo kwamba hao wengine wote walitenda mabaya, lakini Nuhu akasimama na righteousness. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimeanza pale, tafadhali. Ninajua tutasikia mengi, huyu mzee atatufunza mengi, na kila mara tukifunzwa na maandiko unaileta kwako, you apply it to you, apply it to you, apply it to you, kila wakati unaileta kwako na unasema sasa huyo ni Nuhu alienda, ni mimi ninanenewa kwamba ninaishi na nani, na ndiye rafiki yangu, anakula nini, anakunywa nini, anaongea nini, anaona nini kwa simu, anasikiza music gani, ringtone zake ni gospel ama ni secular, anaposti nini. Ni rafiki ujue. Na siku hizi ni kumbaya, maana watu wanataka subscribers wengi na viewers wengi, so unaweza kuvutiwa uone, we wacha niende na huku watu, kila mtu anapenda, na wanasema huku kwingine ina delay, huko kwingine kwa roho ina delay, huko kwingine kwa the gospel ina delay. So unavutwa na nini? Tunaishi wakati kuna maovu, na ningeomba Jehova tusaidie, tupewe neema, tupewe neema na Jehova. Tusimame tu na Jehova, tusimame na righteousness. Jina la Yesu lipewe sifa. Matokeo ya Nuhu sasa, maana alizingirwa na hayo yote yalitendeka akijionea usherati hadharani. Lakini wakati Mungu alisema kwamba atamaliza kila mtu, verse 8, lakini Nuhu akapata neema machoni mwa Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila mmoja wetu angependa kupata neema machoni mwa Jehova, si ni kweli? Kila mmoja wetu kwa kila area. Lakini unajua kuna hatua zake. Kuna kienye Jehova ataangalia juu yako. Basi juu alipata neema, ni nini ilitokea after that? Verse 9, twende.
9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvije, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaimalize juu ya kiasi cha mkono mmoja. Ukaitie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao Pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, ukawahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Huyu mzee mwenye anatufunza siku ya leo kutoka kwa verse 9, na nikaona kwamba alifanyiwa fundi na Mungu. Fundi. Sasa mambo na obedient ndio ilitestiwa na Jehova kama yeye ni faithful. Obedient, kuadhika. Wakati aliambiwa ajenge nini? Sabina. Aliangaliwa, alipewa instructions na Jehova. Tukimaliza tutaleta kwetu. Alipewa instructions na Jehova. Sijui kama alikuwa anaandika, lakini hizi measurements zote lazima awe kuna mahali alikuwa na note. Kama tuseme unajenga hekaro kama hii yetu ni 70 by 40. 70 by Ukifika hapo unaenda kwa ofisi ni 13 by 26. Ukiingia ndani una divide. Huwezi ukaweka yote. Wote kuna mafundi huwa ninaona hata waandiki wanaandika after once, lakini kumbuka hii ni kupatiwa instructions ili aonekane sasa kama atatii. Na wengi wetu tumepewa na Jehova. Mimi ninajua hivyo. Na wale hawajapewa instructions na Jehova ama hawajanenewa na Jehova ama hawajawaambiwa kenye watafanya na Jehova, wataanza kunenewa leo tukimaliza. Lakini many of us tumewahi ambiwa pitia njia hii, fanya hiki, usiende kule, usiongee, nyamaza. Noa basi yake ilikuwa ni kujenga. Anajenga nini? Anajenga safina ili ajiokoe pamoja na familia yake. Akapewa measurement. Nataka tuangalie pale na Jehova alikuwa ananena nami hivi, area ya measurement ndio kali. Na ninajua mafundi wengi pia wanakosea. Kama tuseme nilikuwa ninaangalia kuna shamba zenye siko na vii, anga siko na nini, siko na kama ukifika ni kama imeinama. Hataki sasa kupoteza pati hiyo. Mpaka mwenyewe akimwambia hapana nataka iwe 30, anaongezea 2. Nataka design hii. So alikuwa na measurement. Akapewa measurement, nafikiri aliandika, mimi hii ni yangu. Nafikiri aliandika na niliweza kuchukua karatasi somewhere kameandikwa kwetu. Kameandikwa kwetu kwamba kulikuwa na meeting somewhere na mtu akaandika, msere kilo ngapi? Nini kilo ngapi? Tutapikia watu wangapi? Wengi wetu hatuambii tujenge, lakini tunakuwa na budget za hapa na pale ndogo ndogo tu. Budget za pale na pale, zingine tunatumwa na Jehova. Lakini tunafunzwa na huyu mzee kwamba alikuwa anaambiwa lakini uweke hii, eka hii, eka hii, mix pale. Umewahi ng'ang'ana na mafundi unamwambia afanye hili, anasema hapana. Huyu mzee alitestiwa obedient. Faithfulness yake ilikuwa area ya obedient. Hatujui kama walikuwa naongea face to face ama ilikuwa ni ndoto, lakini alinenewa na Jehova. Anatufunza kwamba yeye alisikia sauti ya Jehova na akatii. Hakuwa na maswali ati kwamba tungekuwa ni wakati kama huyu wetu sasa tuambiwe mukundi ndio tumekombe tondu niguguka ng'aragu ugure mbembe iria ikuwi. Mimi naongea na mukundi. Mukundi uende utengeneze nini? Store. Gutikora makombe riu ya mari bingo itu twina nyina wa Njeri na nyina wa Njagi. Tengeneza store, maana uende uweke ngunia kama 10, ununue ngunia 10 na uweke ndawa, maana kutakuja njaa kali miaka miwili yenye inakuja. Mimi sisemi, ninasema, napeana example.
Hebu angalia kenye unaambiwa na nina Jehova amenena na wewe. Alafu unaanza kusema 10 na hata sina nyumba ya kuku. Niweke store, nijenge store na hata nyumba ya kuku. Sinalala tu kwa nyumba kwa kona. Maswali kama hayo sasa. Aha, ukijenga labda unajenga ingine, zingine mahindi unaweka kwa nyumba, si mbona siwekwe? Tumekuwa hivyo all through. Jehova akituambia nenda na njia hii, na umesikia hakika ni wewe unaambiwa, aha, unaenda na hii ingine. Najua kuna watu wamenenewa hapa. Wengine juu waamini ama juu wamekataa, wako pale wakisema nataka kusikia sauti ya pi. Ndirenda kwaririo rita riake. Ndirenda kwaririo rita riake. Na Jehova anataka kutest faithfulness yako kupitia kwa kutii. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama tumewahi fikiria kwamba Jehova huwa anatutest every day, every day na njia hiyo ya kutii. Wengi wetu tukiwa manager somewhere tunajikuta tuna fake some figures. Wale ambaye tuliuza kahawa kule kwetu akina Mama Njagi ni wega guo kwari na kilo cia mbebo. Mama Njagi no aigugu uguo kilo cia heho. Usikie hata kidogo. Kuna zingine watu walikuwa naweka huko katikati kwamba aliuza 10 kg na hakuna. Si ndio? Si ni kweli? Wengi wetu tuko hivyo. Jehova anatuambia tukae na njia hii, lakini tunatafuta njia ze. Kumbe tunapimwa faithfulness na njia hiyo ya kutii. Unakaa ukingojea sauti ya ngapi? Ai, akiongea ameongea. Ningependa ujue leo aliongea, kwa hivyo chukua hatua. Jina la Yesu lipewe sifa. Aliongea na nundare na maswali. Ni hivyo umesema, ate iende 10. Nikifika hapo ninaweka 5. Ni ai, hata ikiwa itaenda over ni sawa. Mimi ninaona si straight ni sawa. Hiyo ni design ya Jehova. Usiwe na maswali na design ya Jehova. Maana at times analeta kitu kia kukufanya tu ana test obedient. Wathika tu, wathika, wathika tu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nuhu alitii, na tunasikia hii chapter ikiisha kwamba in chapter 8, in chapter 7 kwamba mvua ilinyesha. Ngai ndahenanagia tafadhali. Si mchezo, Mungu andanganyi, akiongea lazima atimize. Jina la Yesu lipewe sifa. Verse 7 ikasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote, kumbuka kulikuwa na hata wanyama. Kulikuwa na wanyama na Mungu anataka kuangalia venye tunaishi. Maana hebu angalia, unaambiwa uingize wangapi wangapi? Na wewe unaona na kale kanoru gatingitigwa bai. Hata ikiwa ni wawili, kale ni kanorumo gagekua. Hata na hiyo niingize, Mungu ataelewa. Unaona mambo mengi, mengi, mengi maishani tumekuwa tukipeleka mbele kwamba Mungu ataelewa. Eni tukauga takanga yeke limo. Lakini akisema ni wawili wawili ni hivyo. Urecia ni maundu mega na twirite Ngai ati ni ekwerewa nyina wa Dorothy. Ungirira biũ. Mungu ataelewa nilikuwa na shi? Mungu ataelewa. Ni aramenya nginya indo ina goro. Mungu sio. Mama Njagi si amen, baba hakuna amen. Mungu anaelewa kweli bei vitu za chakula bei iko juu, lakini anataka Kenya atakwambia utii. Utekwamba kuroria icura ati ndugitwira ngaci ya mitu ni magana mau. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama kuna mtu ameletewa hiyo test wiki hii ama amekuwa nayo.
Lakini amekuwa akiiweka kando. Mungu ataere Ngai ni egwika atia? Ndangielewa. Ainamia ni ainamirie. Basi Mungu akatimiza kenye alisema na kukawa na mvua 40 days and night. Motuko motuko kura gukura kura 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 utuko mithenya 40 utuko na muthenya, lakini haikukauka after 40 days, ilikaa at around 150. Na akatenda, maana yeye ni Mungu. Yeye akisema anatenda. Naye maana yeye ni mfano wetu, ama tunamuiga yeye, angependa na sisi tukae kama yeye. Mungu angependa tukae kama yeye. Ndivyo tunaiba kila wakati. Ati natamani kufanana na Yesu. We? Natamani kufanana ni utamani na utende. Utamani na uombe neema ya kutenda, si kutamani peke yake. Unajua unaweza kutamani kukula tunda lakini utakula. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Twende chapter 8. Hapo sasa ndipo tuko. Sasa Zabida ndiyo hiyo imejengwa. Mvua imenyesha, maji mvua imeisha, maji bado haijakauka, lakini mvua imeisha. Bale kumbuka already ako tick. This man is faithful on the side of obedient. He is faithful. Wacha tumuone sasa. Na sisi tutajiweka sasa kwa this chapter, maana nilipendezwa nayo mpaka nikanote somewhere. Tuone kama uko pale ama mimi niko pale. Sisi sote tuende kwa chapter 8. 1 to 6.
Mwanzo 8:1-6. Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akafumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji
Embu rudia kidogo verse 6 na usiende mbali sasa. Ufikishe tu on the 7.
6. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka nje ya nchi.
Thank you. Sasa ninataka sasa tuko hapa. Kila mmoja wetu sasa atajiweka yeye ni nani. Kuna Nuhu mwenye sasa amemaliza kazi yake na maji imepungua, lakini anataka kutest tena. Kutest tena. Sasa ni wakati wa Nuhu. Anatest nini? Wale ambaye alikuwa nao. Mmoja akiwa nani? Kunguru. Ihuru. Ihuru. Kunguru, ihuru kumba ni pia ni ile ilikuwa inapelekea nafikiri Elijah chakula. So kunguru ndiye alitumwa akiwa wa kwanza. Kumbuka ni kinyoni. Ni kinyoni. Kabla ya tujaingia kwa kutumwa, wacha nirudi kidogo, na mimi kuna kitu iliwekwa in my spirit. Kuna kitu iliwekwa kwa my spirit nikiongea mambo na ndege kutumwa. Pale mwanzo wa Genesis, Adam and Eve walipewa nini? Dominion. Wathani. Wako wathaga ki? Nyoni, nyamu ciothe, si ndio? Nuhu alijua ako nayo. Si ndio? Na ndio maana alituma nini? Kunguru. Sasa ni challenge kwetu. Hii ni challenge kwetu.
Na maana wengi wetu hatujui kama tuko na hayo mamlaka ama na uweza wa kusituma ama kusiongelezea. Ni akina nani walichukua hiyo dominion? Thank you, mama maitu, thank you. Wachawi na waganga na madivaina nimo maitumaga. Riu kaitũre itũbũrĩrĩte gũkũ mabatini ndamu. Sijui kama tunajua. Patia Miriam microphone tuimbe kidogo, ninaona kama watu sasa. Wacha tuingie, tumeingia kule kwetu sasa. Mamlaka na nguvu.
Kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Sema
Ndio. Aha.
ndio, sema ndio, ndio, nasema ndio, ndio, ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, Bwana, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu.
Sema ndio. Sijui kama tunajua tuko na mamlaka. Nasikia tu mtu mmoja ndiye anasema tumegongwa na akina ndege wewe. Ndege. Maana Jehova alituambia tuko na mamlaka, lakini tuliachilia akina nani mamlaka mkundi? Wanaituma. Wezi ukarara juu ya nasikia kama watu wanakanyanga huko. Si ni kweli? Lakini Nuhu alijua, naweza kutuma wanyama. Si ni kweli? Naweza kuwatuma. Mimi ninajua niko na mamlaka nikiwa Nuhu. Maana mimi niko na mamlaka, niko faithful, niko righteous, niko na mamlaka ya kutuma ndege. Ninasema nini? Kwamba si ati tuwe tunawatuma. Lakini naomba mtu siku ya leo asimame mahali pake, anjue sikitumwa uko na mamlaka ya kureverse. Sikushinda hapo ati kusema hata huku hatulali nitahama plot. Ati nitahama kwangu, anga nitafanya. Tuko na mamlaka. Ogwira atumwo twina uhoti wa guciira ihunduke. Hata ninajua Mungu anaweza kukuambia inasema nini. Na si ndege peke yake, tunajua zenye zinatumwa. Sisi sote tunatumwa. Miezi kama miwili kuna mtu alikuwa anaingia, akiingia wasipu inakunja. Au ngamenya aya muhimu rutawe na isiwe. Ilitembea hapa ikatembea hapa, alafu ikaanza sasa kukaunti watu. Na naona inaenda juu ya kila kichwa. Naenda hivi. Ina count, inapeleka report. Inapeleka report. Tukijenga huku kwa varanda hapa tu hapa, hizi 2 weeks zenye zimeisha, mchanga ilikuwa inazungukwa, na hiyo siku kutatendeka kitu. Ikiwa sisi hatutakuwa macho. Si sote tafadhali zinatumwa.
Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa ninasaidia wenye wamefika to that level. Eni, si ati unaona kitu na unaogopa, na sio kila kitu kinatumwa. Kwa hivyo ni lazima uwe na discerning spirit. Unaelewa kenye kimetumwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mamlaka tuko nayo kila mmoja wetu. Tumepewa mamlaka na tunaambiwa na neno la Mungu katika Mathayo 18:18, umepewa mamlaka na kile utafunga hapa duniani hata mbinguni, na kile utafungua hapa duniani hata mbinguni. Tumepewa mamlaka, ni tucoke position ni citũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Ai, tumetishwa na wachawi na waganga sana, maana sisi tulitoka kwa position zetu. Tumepewa mamlaka. Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbuka nahudumia mtu ili turudi kwa position. Tumeishi na woga sana, maana hatujui kama tumepewa mamlaka na Jehova. Hatutumii mamlaka yenye tumepewa na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tutaamuka leo na turudi kwa position zetu, tupokee hiyo neema. Na ikiwa ulikuwa nayo ikaenda, pokea restoration katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Basi nirudi pale kwa maandiko sasa. Tunataka kujua wewe ni nani. Mimi tutafunzwa about the obedient na ndege wa aina ngapi? Wawili. Ndege wawili, kuna kunguru na hiyo ingine. Wacha tusikie kunguru. Maji sasa imepungua na wako kwa Sabina. Kunguru ndiye alitumwa. Enda uangalie. Sikia, kwani anatumwa aje? Si lazima waongee. Ya, kwani ni kuongea hapo ni kuongea. Kumbe ndege zinatusikia. Naomba mtu afikishwe hiyo level kwamba anaweza kuongea na ndege. Jina la Yesu lipewe sifa. Akitumwa anakuambia nimetumwa, ama unajua na unamuuliza na wewe umetumwa nini? Ataongea na muongee, na maana uko na mamlaka, una reverse. Jina la Yesu lipewe sifa. So akatumwa akaambiwa enda uangalie kama maji imei. Eni. Wananitona thabina muno. Enda uangalie. Naye alifanya nini? Bibi kaideni, nataka uangalie uniambie kama wewe ni kungu kana ni ihuru. Kunguru. Kunguru alifanya nini? Wacha nisome na Kikuyu tuigue kidogo. Na Kikuyu ilikuwa verse gani, Kate? 7 ama 8. Agituma ihuru rĩathiĩ rĩtiacokire. Rĩatururire. Ngai, nataka tu ulete hiyo kio kwako tafadhali. Rĩu nĩ tuigĩtwo thĩinĩ wa ngurubu icio igĩrĩ kana ithatũ. Aha. Agĩtũma ihuru thutha wa mĩthenya 40 no akĩhingũra ndirica ya thabina. Agĩtũma ihuru rĩathiĩ rĩtiacokire, rĩatururire rĩatũrire rĩũrũraga nginya rĩrĩa maĩ mahũire. Naongea juu ya obedience. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama kuna mtu amewahi tumwa hapa na kurudisha report. Yes, ni sawa alienda. Alisema, when he calls me, I will answer. When he calls me,
I will answer.
Answer. When he calls me,
I will answer. I'll be somewhere working for my Lord.
Anginjita ningamwĩtĩka, anginjĩta ningamwĩtĩka, anginjĩta ningamwĩtĩka, tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake, tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake, wĩra-inĩ wake mwathani wakwa, tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake, wĩra-inĩ wake mwathani wakwa. Ihuru na gũtirĩ ũrĩa etĩka. Aya basi akineta Rubeni, si Ihuru nĩ rĩamba kwehe, lakini nĩ ithuĩ tũrarĩrio ũmũthĩ ũmenye kana wĩ ihuru kana ĩno ĩngĩ tũthiĩte next kana wĩ ĩngĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. So kunguru akatumwa, yeye akasema kwa kifungo tena si mimi. Nimekaa huko 150 days. Wah, miezi ngapi? Miezi ngapi, mathematicians? Yes, mieri 5 tuliaga nyenyi. Mai, si mimi. Ngihunjagirwa about faith and obedience. Nimekaa huko na mimi ni mhubiri, nimekaa huko nikihubiriwa na mtu mmoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa akatumwa Kamau. Kuitika si isio. Na wengi wetu tumeitika, lakini kufanya kazi ndiyo shida. Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbuka kuitika si isio, ama kupewa kipawa si ti undu munene, ona kuheo responsibility si issue, lakini vile unafanya kazi, Mungu ataangalia faithfulness. Wihokeku waku etika. Wathiri ugika atia? Huyu mtu ni sawa aliitika, kunguru aliitika, lakini hakurudi. Ndio njire kana maĩ nĩ mahũi. Kazi yake ilikuwa ni kuenda kuangalia na kurudi. Tekuthi kubutia maĩ ni kuona. Nini kiki ni gĩa kwathĩka gĩa kuthie. Number 1, kuitika na kuenda, alafu kuona. Ukiona urudishe nini? Hapa kuna watu wako na shida hata nikifanya kazi na wao ama elsewhere kwamba matisokege report. Jina la sisemi mimi peke yangu, sisi tuko wengi. Jina hata labda wale ambao wameajiriwa kuna ripoti zenye wanja peleka. No kama rorura. Akatungenerere itondo. Si ni maandiko? Si ni maandiko? Ama wanandire? Mimi niko na wale wameajiriwa na wako katikati yetu na sisi tumeajiriwa na huku. Jina la Yesu, kila mara tunapeleka ripoti. Tusipopeleka kuna wale wanapeleka. Ni wengi, hata shetani mwenyewe. Tusiwe na kenye kwa kuandika na kupeleka, inapelekwa. So ripoti zinapelekwa kila wakati na ni ya muhimu. Ikiwa umepewa kazi somewhere na umetumwa upeleke ripoti, sikungojea uitwe. Ama unaenda huko unakula raha zako, unakaa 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 mpaka unasaulika. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama uko pale, ndio weni hiyo. Sijui kama uko pale na ulitumwa na ukupeleka ripoti, umenye we unfaithful, ndwi mwihokeku. Nimukungirira muno muthi. Najua wengi wetu tumejawa na messages. Jina la Yesu lipewe sifa. Ezekieli 3 ukisoma pale utaona. Ikiwa utapewa message na Jehova, uambiwe Kate, umefanya hivi na kile na kile kingine na Jehova amekasirika. Ukose kumwambia akufe akiwa mwenye dhambi, wewe ndiye utaulizwa damu yake. Enda usome Ezekiel 3. Wewe ndiye utaulizwa damu yake. Ni ithuĩ tũkuaga messages cia Ngai, watumwa utware. No cokie ripoti kwĩ awa. Jina la Yesu lipewe sifa. Uko na messages ngapi zenye bado urorora nacio? Uko na messages ngapi? Labda uliona kanisa ukasema wacha niombee. Kuna haja wasije nikiambia pastor. Kuna haja nisinde nikimwambia. Si niliona tu, niliona. Na ukiendelea uone kama sign, niliona. Niliona. Sasa utafuta mtu mmoja sasa ili message yako mtu asikie kwamba wewe ni nabii. Nilikuwa nimeona. Nilikuwa Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Kuna wengi wanatumwa, lakini kwanza wanauliza Mungu ni ya kupeleka ama ni kuombea? Kuna mambo mawili. Utapewa, utaambiwa. Ikiwa basi ni kuambiwa enda uambie Mama Dorothy, usikae nayo. Si yako. Ni venye ulichaguliwa tu kuibeba. Lakini ukitaka kusunguka nayo, ati ukathia kulima micere nayo, ukathi thoko, ukathi kũ, ukathi kũ, watuĩka ni faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Wimenyerere ndugakorwo ni kuga ugaga ndeto na miromo. Waganu riu ni kwaga kwivokeka. Na ndio yenye ilikuwa huko wakati wa Nuhu. Kunguru akatumwa, lakini alizunguka akasema kundi ngicoka ri. Ai nde wako huu no. Kubingirwa no, utinangirwa sio theru. Ngira kwa ngaruta angekara ni kila mara. Hakuna siku yenye nitasikia laini ikiguswa. Ni kila mara ni kuambiwa kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi. Nimechoka. Haya, kunguru ndiye huyo. Sijui kama wewe ni kunguru. Mimi sijui. Sijui kama pastor wenu ni kunguru, mimi sijui. Haya, twende. Twende hiyo ingine. Wewe ni nani amekutuma hapo? Rudi mahali ulikuwa. Haya, twende.
8. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepungua usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake.
Malizia hapo kitu kidogo. Ikiwa umezoea kuwa unatumwa kila wakati na unakataa kupeleka message, wewe kore kana nawe. Najua tukusikia. Ikiwa umezoea kila mara unatumwa. Mama Dorothy nũranjigua. Kila mara ukitumwa unakaa na nini? Na niwe niwe twarira Miriam. Iyo ni ya Miriam wa pastor, iyo ni ya Miriam wa pastor. Andugikere pastor kwa nduko na Miriam. Iyo ni ya Miriam wa pastor. Unakaa nayo. Sasa kila mara ukimwangalia labda kuna kitu unaona, ai, unaikumbuka. Unapatiwa ya Miriam mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unapelekwa kwa Kate, unapelekwa kwa Ruben. Ai, na unakaa nazo. Na ukaikora. Alafu unafika mahali ya kusema siku hizi pastor sionangi maono. Nilikuwa napewa message lakini sipewi siku hizi. Kai. Basi huyu alienda na hiyo ikaisha na kukawa na alternative tondu kwa Ngai gutikoragwo na ndui ngapu. Tikorwa ngapu ati no kuthi weciria ati ni kati tutekuthi na mbere tutasonga. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi kukawa na alternative mundu ungi nake uyu ni ndutura ici ikoragwo ciĩtũrĩte gũkũ gwitũ by the way iking'arang'ara. Naye akatumwa, anaitwa njiwa, naye akatumwa, naye anaambiwa nini?
Aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote.
Aliambiwa enda, lakini kuna kenye aliambiwa angalie. Tikawe tuma riu. Enda lakini ukakirwo kiria ukurora. No rudisha ripoti. Hapa ya muhimu ni kurudisha ripoti, ni kurudi kwa mwenye alikutuma.
Ripoti.
Yes, yeye alifanya kama vile aliambiwa na akarudi. No rĩrĩ ndutura ĩyo ndionire gwa kũmba tondu maĩ no maiyũrĩte thĩ. Na koguo ĩgĩcoka kũrĩ Nuhu thabina-inĩ, nake Noa agĩtambũrũkia guoko akĩmĩnyita akĩmĩtonya thĩinĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Bado tunaona Noa na operate na ndege. Nĩguo araruta wĩra na inyoni. Ĩĩ nĩ ciaratũma. Na tunapoendelea na kusoma, tafadhali usisinde ukisumbuliwa na zenye zinatumwa. Wewe umepewa mamlaka. No menye no tumwe. Onawe no utumwe. Na wakijigundua kwamba tumejua mambo na ndege sana, wanatuma watu. Jina la Yesu.
Lipewe sifa. Tatige nyambe ndiurie kana niko tumirwo kana wi kuria kwagirire. Dakika igiri ni twarikia riu, ni twarikia. Hiyo ni yako, hiyo ni yangu. No rĩrĩ ndutura ĩyo ndionire gwa kũmba tondũ maĩ nĩ maiyũrĩte thĩ, na koguo ĩgĩcoka kũrĩ Noa thabina-inĩ, nake Noa agĩtambarũkia guoko akĩmĩnyita akĩmĩtonya thĩinĩ. Kumbuka Noa alikuwa anangojea 7 days after 7, na tuko mwezi wa saa, ni kumaanisha kuna watu watatu. Wewe ukiamini itakuwa hivyo. Kuna watu watapewa messages na Jehova. Kuna watu watatumwa na Jehova. Tafadhali usiwe kama kunguru. Ukitumwa usiwe kama. Na hata ukipewa message ya mama yako na unajua ako hivi na ako hivi, mwambie. Na hakika unasikia unaambiwa enda uambie mama hivi. Asubuhi unamwambia me, lakini ikiwa unaambiwa umuombe, hiyo ni yako ya kumuombe. Lakini hao walikuwa natumwa alafu arudishe ripoti. Koguo hena ngũrani. Ehe, akarudisha ripoti. Then after eterera mithenya ĩngĩ mũgwanja agĩtũma ndutura ĩyo rĩngĩ. Why? Umewahi ona kuna watu ambaye ungependa kufanya kazi na wao? Na ukegagua ai kwina ngapu mundu ũcio atekuo. Anakorwo kwĩ ũngĩ ũgũtuĩka kĩrĩa nuregua ai kuna ngapu eh? Watu ambaye ni faithful, mtu anafurahia kufanya kazi na wao. Na anafurahia leo, anataka kufanya nao leo, hata kesho, hata kuendelea, hata wanatai. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana sasa hii njiwa ilionyesha kwamba imeonyesha kwamba ni faithful, ni obedient. Akatumwa tena. Ukiona ukikaa ukitumwa, ukikaa ukitumwa, wewe you are faithful. We mwihokeku. Ungiona ugikaraga ukiheagwo messages, we mwihoke, we mwihokeku. Ai, mungirĩire rĩu nĩ ndĩramenya gwĩ kũndũ tũbĩtĩtie mũno, especially gwa gwĩtwara. Kũu nĩkuo andũ magwĩrĩrĩte mũno. Ehe. Nayo ĩgĩcoka hwaĩ-inĩ ĩkuĩte ithangũ rĩa mũtamaiyũ rĩa mũcacana na mũthece wayo. Koguo no akĩmenya atĩ maĩ nĩ mahũĩte. Hiyo si ni saini sasa. Akatuma mara ya pili, maana in the first time the bird was faithful. Agĩtuma rita rĩa kegana. Mara ya ngapi? Mara ya yes, ndio. Ona arĩa tũrathura gũkũ ma siasa, no nginya tũrorie mawĩra marĩa mararutĩte hingo ĩngĩ. Sasa niko kwa siasa. Nigetha tũmacokie rita. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ukiona unatumiwa, unatumiwa sana, mundu ucio ni ukenetie uria uragutuma. Umependeza Jehova, umependeza kiongozi mwenye mko naye, na kwa hivyo anakutumia sana. What if utumwe ya kwanza uwe unfaithful? Na sana sana ni kwamba unaenda na unaenda kabisa. Usi wa mbere ndacokire kunguru hakurudi. Sijui kama ni wewe. Ulitumwa kwa position fulani, kwa kazi fulani, lakini hukurudi kwa position yako. Ulienda, ukaenda, ukaona, ukakaa, ukakaa, ukajichafua, ukasahau ulikuwa na responsibility. Jehova tusaidie. Jina la Yesu lipewe sifa. Alirudi this time, alirudi na sign kuonyesha ya kwamba nimeona hakika maji. Tatiga tumwigwire akathatũ rĩu tutafunzwa na yeye pia. Rĩa kau. Mara ya tatu agĩetera mĩthenya ĩngĩ mũgwanja agĩtũma ndutura ĩyo rĩngĩ, nayo yathiĩ ndĩacokire. Kũganwo ĩ, kũganwo nĩ kĩ? Nĩwanjagĩ. Kũganwo nĩ kũra. Unajua kuna watu wamezoea. Wengine nao ni kuzoea, ni kuwa na mazoea, wengine ni kuchoka. Tuko pale sasa. Wengine ni kuzoea, wengine ni kuchoka. Kale ni aretumaga. Kazi ya bure? No. Ni anakula peke yake. Kazi ya bure.
Situmi tena, sitarudi huko tena. Kazi yangu ni kutumwa, ni kutumwa, ni kutumwa akiwa ndani. Ungejua venye kuna maji, kuna matope. Huh? Excuses hizo zote najua tuko nazo. Sio kama kuna mtu alitumwa sasa, alitumwa akatumwa akaonekana ni faithful. Ya mwisho akasema, ah, hiyo kazi sifanyi. Hiyo kazi sifanyi. Na wengi sana hata kwenye tumeolewa na tumeoa, wengi wanatoroka wakifika to that level. Akanoga. Ai! Haleluya. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele,
Milele daima.
Tunaambia Jehova
Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima.
ucio no wakoragwo mwihokeku oh, milele milele Tulianza na kunguru. Kunguru alitumwa akurudi. Na kuna wengi hapa wakitumwa iswithiragira ba wanakaa na message. Unawaona kwa ofisi wako na message ya fulani na walitumwa, wanalima na message ya mtu, wako sokoni na message ya mtu, wako kwa biashara na wako na message ya mtu, lakini wakupeleka. Na hiyo inasaulika. Kwa nini mwambie message? Nitamuombea. Na labda uliambiwa pelekea fulani message. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Wakati Noa aliona kwamba kunguru hakurudi, hai tikatigire bau no tondu kwa Ngai gutikora na ngapu niguo ndirenda kuga. Na hata ukikosa ikiwa wewe ni mke ama mume uende, lazima kuwe na mwingine. Eta kwa must. Tikati wewe ndo atikire mabau. Njiwe naye akatumwa ya kwanza akawa faithful. Ya pili, ya tatu naye akasema nini? Ai, Nuhu, hiyo ni yako. Na Nuhu tumesoeana na wewe. Kwani baba Muthoni hayuko? Ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Siendi. Siendi. Na akakaa na huko na akakaa na akakaa. Sasa sijui uko wapi. Mambo na kusoea ama ni kuchoka? Uko wapi? Munde tutiratheka eh? Ici nicio irio iria njega riu. Iria cia andu agima. Uko wapi? Wewe ni kunguru? Wewe ni jiwe mara ya kwanza? Jua. Mara ya kwanza ama ni ya pili ama uko kwa third? Kuchoka, kusoea. Uko wapi? Challenge ni yako. Challenge ni yangu. All the same, tunafunzwa about faithfulness in obedience. Uguo niguo turarorio gwathika, gwathika, gwathika. Na ninajua wengi wetu wameanguka. Wengi. Ukiona Jehova akiileta ni kumaanisha kuna kwenye tumeanguka. Kuna kwenye tumeanguka. Tumetumwa na Jehova, umetumwa na Jehova. Lakini tumeanguka. Basi tunaambiwa nini? Ikawa hivyo. Sasa nafikiri Nuhu alikuwa amepeleleza ni nani naweza kutuma. Si kulikuwa na ndege zingine? Koguti andu othe matumagwa. Ikiwa utatumwa tafadhali ujue labda wewe hujafika pale kwa kutumwa, labda hujafika, labda you are not mature, labda kana no wikene we unfaithful, kana we mungathia. Kutumwa hata nyumbani tunatuma mtoto mwenye ni obedient. Kweli? Na unafurahia kufanya na mtu ambaye ni obedient. Ukitumwa unatestiwa nini? Faithfulness. Nini kutumire thoko? Yes. Na ngiri. Enda ununue hii, hii. Umewahi tuma mtu mkundi akirudisha change. Unaona anakaa nayo ni kama anakaa akigusagusa. Si ati anakupea. Ameleta vitu lakini change. Especially ya 10, 5. Hata ikiwa ni ya 50 anangojea umwambie sa na kenye kimebaki juu umemtuma.
Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na usijitume. Ingine mbaya zaidi ni kujituma. Tunangojea tutumwe. Haleluya. Tunangojea tutumwe. Usijitume. Katwetagirira tutumwa. Unangojea utumwe. So tunaangalia kwa area yote yenye uko, maana all of us we are serving God na njia moja ama ile ingine, either ni hapa kanisani ama ni kule nje kwenye unafanyia kazi ama ni kwa shamba, kokote kule tu, tuangalie tu. Umewahi tumwa? Wanatumwo. Ona gutwarira mundu kindu, pelekea fulani hii barua ama hizi pesa, kwanza unatumia pesa, kwanza unatumia eh? Na hata siku hizi hata ni kumbaya, unafunga simu, hata unafunga, unatumia, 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 na hujaambiwa utumie. Pelekea fulani hizi pesa, unakula kwanza. Jina la Yesu. Tumetumwa, namwambia tumetumwa. Sio nile message ati kutoka kwa Jehova, hata hizi zingine. Ndio twarire ng'ania kina ndio mwiri ona unakaa na hiyo message. That is to be unfaithful. Ni kwaga kwihokeka. So ni mara ngapi tumekuwa unfaithful? Na tena katucokere kwi nyoni iria wikiriku. Wewe ni kunguru ama ni njiwa? Najua tena iko na ngurubu tatu. Ya kwanza ni kutii na kurudi. Ya pili pia hata anaonyesha sign. Nilienda lakini kulikuwa hivi. Akiwa amefurahia sana. Lakini ya tatu, ai, pana. Na sasa mimi ninamuona hivi ya tatu. Alikuta sisi wenu wa kukula Kenya aliona. Akaona, akatamani, so akamezwa. Ya tatu ni kumezwa na kile aliona. Ama kenye kilimpendeza, kikampeba, kikampeba na kikamtoa wapi? Kwenye kuna protection, kwenye kuna presence. Naomba tusimame. Kumbuka, ikiwa tutaendelea kuwa faithful, tulisikia on Sunday kwamba Jehovah will preserve us, Jehovah will save us. Wona twakorwo twi andu ehokeku Mwathani na njĩra ĩyo ya kwathĩka gwikara twĩhokeku, tukiwa waaminifu, hata watu wakiwa na maovu, sisi tumekaa tukiwa waaminifu, tumedumisha neno la Mungu, tumekaa kulingana na neno. Jehovah will preserve us, Jehovah will save us. Kama Nuhu. Na ndivyo atatenda siku ya leo, na ataangalia obedient. Obedient. Ataangalia obedient. Nataka kwa dakika chache ujiangalie sasa. Lete message kwako, maana message ni yangu, message ni yako, si zote. Hata mimi nilikuwa najiangalia nayo ili niweze kuileta. Nikajiangalia, nikajipima, tunapima. Sasa rĩu nĩ kabiro. Cuthĩrĩria kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata rũwarĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku rũwakirie kwambata cuthĩrĩria kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata rũwarĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku rũwakirie kwambata cuthĩrĩria kabiro wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwamba ũyĩ rũwarĩ na maithori kĩrĩrĩra Rowakirie kwambata. Jehova anapima kupitia kwa neno lake. Kau niko kabiru. Sijui uko wapi. Sijui kama uko unfaithful. Mimi nimeongea mambo na kutii, tunatestiwa mambo na kutii. Kuna wengi wanatumwa na wako na message, lakini wakienda wanazunguka wanazunguka wakiwa na message na wanakosa kurudi. Unafikiri ni wangapi wameenda? Unafikiri ni wangapi? Wengine wanapewa message wanakosa kupeleka. Wengine wanapeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu ama ya nne, wanacho labda especially ukipelekea mtu ambaye unaona a change. Message ni ile ile ile, no ndaracenjia. Ai ndingi mutwarira ringi. Unjue ukifunga hiyo maana yako ni kutumwa, yako ni atumwa. Ungituika ni utumagwo urege gutwara message no ka Jehova athamaga aketha ungi. Sijui kama Jehova amehama. Sijui Jehova kama anakutuma hata saa hii, unatumwa hata saa hii, ama alienda kwa mwingine. Na wewe unalia pale ukisema Jehova anene na aneni nami. Ne andiganirie na ariganĩirwo nĩ niĩ. Mwathani ona ndanjaragiria Miriam. Mwathani ndekaga atĩa? Tulianza kusikia kwamba Nuhu aliishi na watu ambao walikuwa na maovu, sherati, lakini yeye akaikara na righteousness. Na nikiapa alipata kibali na neema kutoka kwa nani? Sijui kama tungependa kuwa na kibali mbele za Jehova, hata mbele za watu, kibali na neema. No nginya tukorwo ngurani na aya mangi tuikaraga nao. Tusiwe watu wa kuvutiwa na mambo yenye tunaona ni kama inapendeza sana, ni kama kila mtu anaitenda, hata na sisi tunaanguka kwa huo mtego. Jehova tusaidie. Naomba Miriam tuongoze kwa chorus kwa dakika chache, dakika chache kaindire.
Wĩ Ngai mũnene Jehova, wĩ Ngai mũnene Jehova, wĩ Ngai mũnene Jehova, wĩ Ngai mũnene, tũine wĩ Ngai
Ngai munene Jehova, wĩ Ngai munene Jehova, wĩ Ngai munene Jehova, wĩ Ngai munene.
Jehova, Oh Jehova, wĩ Ngai mũnene.
Righteousness, you are righteous before God. Kama vile Jehova alikumbuka Noa, naomba na ni ombi langu Jehova akupe neema na akupe favor siku ya leo, ukapate kibali na favor. Kibali na neema, sorry, kibali na neema kutoka kwa Jehova siku ya leo. Ikiwa kuna mtu ameishi katikati ya maovu na amedumisha wokovu, amedumisha righteousness, yes, amekuja na ni mengi, lakini amekaa vizuri na Jehova. Jehova akupe kibali kutoka siku ya leo, na pia neema yake iwe juu yako. Hao wengine wenye tumekuwa tukitumwa, tumekuwa kama kunguru. Hao wengine umejua uko ngurubu gani, na hakika umesikia sauti ya Jehova. Ningeomba uwe na wakati wa kutubu, waambie Jehova kusamehe. Kumbuka tuko season ya repair, that is restoration. Tuko Jehova anataka kurestore watu wake. Ukiona ukitumwa ukiwa wa kwanza, kuna kienye Jehova aliona ndani yako. Na ninajua wale ambao wanatumwa sana, kuna kienye Jehova anaona ndani yao. So naye shetani upande ule mwingine anawaonyesha mambo mengine huku na kule. So wanamezwa na dunia. Sijui kama uko pale na ulimezwa na dunia. Jehova anakuita tena. Jehova anakuita tena kwa wokovu. Jehova anakuita tena kwa wokovu. Mrudie Yesu, rudia Yesu. Ni kweli alikuita, lakini ukatoka kwake. Haukurudi kwake. Hivyo ulipokea wokovu haukurudi, ulirudi nyuma. Unaambiwa urudie Jehova. Unaambiwa urudie Jehova. Kuna uko pale na kuna kenye ulitumwa na Jehova na ukapewa message, lakini haukufanya kazi yenye ulipewa na Jehova. Pia unaambiwa utubu. Ikiwa uko pale na ulitumwa ya kwanza, ukatumwa ya pili, ya tatu ukachoka, uko pale sasa umechoka. Hata uko kwako na umechoka. Kuna kazi yenye unafanya na umechoka. Labda umejaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na umechoka. Jehova akupe neema ya kuanza tena na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Sijui uko area gani. Basi ikiwa umejua area yako, inua mkono wako juu nikuombee. Sijui unajua, ila ni kurudia Yesu, ni kurudi kwa position yako, maana wengi wetu tuliondolewa kwa position zetu kwa kukosa kujijua. Tunawezwa tu na vitu tundogo tundogo. Ndege anakusumbua, anatumwa, analeta kitu tu kwako. Unakaa tu hapo ukihangaika. Unajua hata wanapepanga hata nguo. Unakaa pale, unakaa na shida. Sijui kama uko pale. Wengine nasikia wakisema wangependa kuwa na hiyo authority. Lazima ukae nawe vizuri na Jehova, kuwa na mamlaka ya kunena na wao na kureverse, kucancel that is. Lazima ukae vizuri na Jehova, maana wenye kutuma nao si wachache. Lazima uwe uko juu na umekaa vizuri na Jehova ili upewe mamlaka. Uko area gani? Uinue mkono wako juu niombe na wewe. Upokee kibali, upokee neema, urejezewe kenye shetani aliimba ndani yako. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu. Wengi wetu kuna positions zenye tulikuwa, kuna mahali tulikuwa na kuna kwenye ulituweka. So tukatoka kwa position zetu. Twaomba utusamee Yesu, tusamee Baba wa mbinguni, turejeshe mara tena, maana we are in the season of repair, that is restoration. Restore us again Jehovah, katika jina la Yesu Kristo. Kuna kwenye ulituweka kwa areas tofauti tofauti, hata kwa businesses, even in our families, kuna position yenye ulituweka Baba na tukaondolewa na pressure. Tuomba Yesu tukumbuke tena, restore us again katika jina la Yesu Kristo. Labda ni mambo yalitusonga yakatusonga, na labda ni kukosa pesa, kukosa kazi, na tukatoka kwako. Tusamee Baba na uanze pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako katika huduma ya apostolic mfalme, na unawatuma pale na pale mfalme, na njia tofauti tofauti, ila ni kuhubiri, kuombea watu, kupeleka message, na wengi wao wamechoka mfalme. Naomba Jehova that you may renew them, renew them Jehovah, renew the ministry in them Lord, renew the ministry in them. Erohia utungata ucio menaguo na iheo icio menacio, Thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesu Kristo, naomba neema mpya kutoka kwa Jehova. Pokeeni linio, pokeeni linio katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba yeyote alikuwa amesimama na kusema kwamba mimi nimefika mwisho, na mwingine anaona kwani mimi ninatumwa tu, akapokea neema ya kuendelea katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, utakapotutuma kutoka leo, twaomba ukatusaidie kutii, tusifanye mioyo yetu kuwa mingumu. Tazama, mioyo yetu imekuwa mingumu Jehova, kila mara unanena nasi, tenda, fanya, sema, lakini tunafanya mioyo yetu kuwa mingumu, tunakataa kubeba kazi yako, tunakataa kupeleka ujumbe. Tusamee Baba na utuwezeshe kutoka siku ya leo. Kwa hivyo tuwaomba neema kutoka kwako Jehova iwe ije juu ya kila mmoja wetu, ili tukaweze kupeleka injili yako, tukapeleke message zako kulingana na venye utatutuma Mfalme. Tusamee kwa vile tumekuwa unfaithful. Tusamee Mfalme, tusamee Mungu wa Israeli, tusaidie kutii Jehova Mungu wangu ukitutuma, ili tukaweze Jehova kuwa good ambassador hapa duniani. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen.